Sambaza ufahamu. Sambaza ufahamu maana yake ni brain speed. Peleka ubongo wako haraka. Ha? Fikiri haraka. Attention, kuwa tayari. Intention, kuwa na nia. Flexibility, fanya mazoezi, weka mwili wako vizuri ili uchangamke. Feel good about yourself, jisikie vizuri popote pale ulipo. Lakini learn to like yourself. Utakosoma hata kuangalia video kama hizi, soma kujipenda wewe mwenyewe. Mimi naitwa Abdul Rasul Muhibu, nipo hapa maeneo ya beach, nipo na vijana wenzangu. Leo tunazungumza na vijana maeneo haya, ni Lindi Manispaa hii, na kila mmoja atajitambulisha kwa nafasi yake, lakini pia atapata machache ya kuzungumza kwa nafasi yake. Mimi naomba uungane nami, lakini kumbuka video hizi unaweza kukujia kwenye mtandao wa YouTube kupitia muhibu61@gmail.com, lakini pia unaweza kuandika tu Abdul Rasul Muhibu ukaenjoy the movement. Lakini pia kumbuka kwenye WhatsApp unaweza kaenjoy free movement, unaweza kaifollow kwenye namba 0782429096, lakini pia kwenye namba 0714151460. Kila mmoja utapata kumsikia kwa nafasi yake. Karibu sana, ungana nami.
Asante sana.
Okay, sasa naona tumekaa vijana kibao hapa, si ndivyo? Okay, sasa tuanze hapa. Unaweza kujitambulisha unaitwa nani? Lakini pia vijana wa Lindi tunao wengi, sawa? Lakini kwa nafasi yako, kero yako, nini unachowaambia vijana wa Lindi, kusimuliza historia, mambo mengi ambayo unayasikia yanaendelea hapa Lindi. Utajitambulisha na kile pia utazungumza kero yako.
Naitwa Hamisi Yusuf, nakaa mtaa wa Jamhuri. Kero yangu, kero viongozi tunashindwa kuwaelewa, maendeleo hatuyaoni ndani ya mkoa wetu, matatizo mengi yametuandama ndani ya mkoa wetu. Vijana tupo wengi, tuko mtaani, hatuna ajira aina yoyote, hatuna viwanda, hatuna sekta aina yoyote, tunaongopewa na viongozi wetu siku zote. Maoni yangu ni hayo.
Shukrani. Naam brother, unaweza kuzungumza unaitwa nani, lakini pia kero yako unaweza kuzungumza hapa.
Naitwa Said Ali. Kero yangu Lindi kama Lindi bado tupo nyuma kishenzi. Lindi kama Lindi tuko nyuma kimaendeleo. Juzi juzi Pradi nini radio Lindi wenyewe wanasema nini, Mashujaa FM walikuwa wanazungumza kusema watu wa Lindi hawataki kazi, watu wa kukaa tu vijiweni, lakini si kweli habari zinazozungumzia, kwa sababu leo mtu anafanya kazi kutokana na maslahi.
Mashujaa FM.
Huwezi kumfanyisha kazi ya kutwa mzima ukamlipa shilingi 5,000 au ukakata kipande mita 100 labda cha meta kuchimba udongo, yani kuchimba mfereji mita 100 ukamlipa 5,000 kwa kutwa, bado inakuwa ni tatizo, kwa sababu mtu mwenyewe tu kama atakuwa yuko mtaani na anafanya kazi za kawaida na shilingi 5,000 anaipata, lakini unaweza kumfanyisha kazi ya nguvu akatoka pale akapata shilingi 5,000 na 5,000 ile isimpatie mahitaji yoyote. Tatizo la Lindi viwanda hamna viwanda wala kimoja, kwa sababu kama kulikuwa na viwanda watu tungekuwa tumegawanyika, waangalau tungekuwa tumegawanyika, lakini wengi sasa hivi tumekimbia katika bodaboda, na kama bodaboda isingekuwepo, sisi sidhani kama sisi tungekuwa watu wa aina gani, ila zimetuokoa watu kama sisi bodaboda kidogo, lakini bodaboda si ajira kwa sababu ndipo kama mimi ninakuwa nazeeka, yani kama ninakuwa nazeeka, je, nitafanya kazi ya bodaboda? Haiwezekani. Yani kishafika miaka 40, 30 ngapi, siwezi kufanya kazi ya bodaboda kwa sababu nishazeeka. Kwa hiyo upeo wangu bado utakuwa uko chini. Kwa hiyo bado serikali inabidi tuangalie kwa upande wetu wa Lindi.
Ndio brother.
Asante sana.
Naam.
Kwa jina naitwa Mfaume Selemani.
Naam.
Kero yangu ni maendeleo kama walivyoongea vijana wenzangu. Shida kubwa mji wetu hatuna kazi, na vijana wengi hawana kazi, wengi ni bodaboda. Lakini shida yetu sisi si bodaboda, tunahitaji kazi kama kazi, tunahitaji
Kazi ya namna gani mfano ambayo wewe unaihitaji mfano wake?
kazi kama kazi. Zipo kazi lakini ukiwezeshwa. Kuna kazi viwanda, kuna kazi kujitolea wewe mwenyewe kama biashara, si lazima iwe bodaboda, kulima, ufugaji. Lakini vitu hivyo bado vijana hawajawahi kutembelewa na Mtu yoyote kuitwa kwa pamoja wakawezeshwa au kupewa hata semina. Mpaka leo hilo sijaona, bali wanazungumzia, tutasikia kwenye vyombo vya habari tu, lakini kuitwa kuambiwa jambo hilo hatujaambiwa lolote. Lakini wao kazi yao kusema watu wa Lindi hawawezi kufanya kazi, hawawezi kufanya hivi, lakini sisi tunahitaji kazi. Hata kama tukiwezeshwa, tutafungua miradi mingi, hata upigaji wa tofali tunaweza, bado hatujawezeshwa. Kwa hilo mimi nawaambia viongozi wetu watafakari, watafute watu, watutafute vijana tupate semina. Asante.
Ndio brother, kama kawaida hapo. Ehe.
Bwana, mimi naitwa Filipo Mwanjile. Kero yetu kubwa hapa Lindi, kwanza kulikuwa na kero ya maji ambayo ilikuwa kubwa sana, ambayo na vile vile inastahili binadamu wote kuipata hitaji hilo la maji. Swala la maji tunashukuru limefanikiwa, tunapata maji hivyo siku chache tunapata, siku chache hatupati, lakini hiyo swala la maji halitoshelezi. Kingine kama hivyo changamoto mbalimbali ikiwa pamoja na tunahitaji viwanda kama hivyo, masoko, tunahitaji waje watalii, tuna vitu vingi hapa vya watu kuja kuangalia, kama ikiwemo gesi kama hivyo linatafutwa kama hivyo, tunahitaji gesi. Na kama sisi dereva bodaboda tuna changamoto nyingi sana, na tukiwezeshwa tunaweza. Kwa mfano kama wakitokea wadhamini au wadau fulani hivi wakatuweka pamoja, wakatuelekeza jinsi gani ya kuweza kujiendeleza katika biashara zetu za bodaboda ili tuweze kuwa na maslahi mengi zaidi na vitu kama hivyo. Lakini nashangaa kwa nini kusini tunasahaulika sana kwa vitu kama hivyo. Maongezi yangu mimi ndo hayo.
Ndio brother hapo.
Mimi naitwa Mshujaa Saidi Haunga. Mimi kero yangu naona kama mjini wetu wa Lindi serikali haina haituthamini. Kwa sababu vitu vingi vinatoka katika mikoa hii au mkoa huu hususan, tunalima mbaazi, sio ufuta, korosho, vitu chungu nzima. Lakini matokeo yake serikali haituoni kama sisi kama tuna faida kwao. Na ukiangalia asilimia nyingi, 70% au 40% nchi hii uchumi unatoka kusini, tena hususan Lindi. Kuna kila aina ya kitu. Kuna makaa ya mawe, kuna gesi, kuna madini, kuna misitu, kuna maliasili chungu mzima, kuna mabundi, kuna bundi weupe ambao dunia nzima hakuna, hapo huku. Kuna kila kitu. Lakini unashangaa mji wetu unakuwa dhaifu. Na hii yote ni kwa sababu ni viongozi au ni chama cha CCM ambacho kinatukandamiza sana muda mrefu, zaidi ya miaka 53. Kwa hiyo hususan ni hali mbaya kwa vijana wetu wa mitaani. Kama kazi za bodaboda, kazi za bodaboda sio kazi za maana. Hizi ni kazi za kujihangaisha hangaisha, ni vitu vidogo vidogo, lakini huwezi kupata maslahi baadaye kwa familia yako, watoto wako kuwapeleka shule wakasoma vizuri, kutokana na hali ya maisha jinsi ilivyokuwa ngumu. Sasa serikali kama ingekuwa serikali ni sikivu, ingekuwa ala ungeleta labda viwanda labda kufikia viwili au vitatu tu. Kwa sababu ni mji wa Lindi sio mji kwamba ni mkubwa kivile, hapana, ni wakazi wake ni wachache tu. Kama unaleta labda viwanda vitatu vinne hapa, move na kuwepo. Sasa ni kama 2000 nakumbuka 2000 uje kampuni ya Kalafi hapa, kampuni ya barabara. Kampuni ilikuja labda, yani iliajiri labda watu labda si 800 wale, lakini move ya watu ilikuwepo, biashara ilikuwa inafanyika, watu walikuwa wanajenga, yani mishemishe za kumwaga. Unajua kweli hapa nimeshafika mjini, na wewe mwenyewe mji ukifika unakuta kweli kweli watu wanaishi mazingira mazuri, hakuna ukabaji, hakuna nini, yani kitu safi kabisa. Sasa serikali tunashangaa inatutupa, yani zaidi ya mkoa huu ndio wamezidi. Mikoa mingine iko sawa, lakini mkoa huu haupendi hata kidogo. Sasa bora kama tungejua basi tungejua kama sisi tuna serikali. Tupo tu. Kwa sababu kama serikali ina faida na sisi, wangetuwezesha. Lakini serikali si haina faida na sisi. Yaani sisi wametuona kama si mapaka au si mambwa. Yaani vitu ambavyo yaani hatutaki, wanatuona kwa sababu basi. Lakini serikali yetu sio serikali. Serikali yetu ni serikali ya watu wachache. Zaidi ya mkoa wa Lindi, upende au hutaki hata kidogo. Yaani sasa na kinyesi kwamba mtu ukiona kwamba unaambia ah, hiki cha nini bwana. Na ndio ilivyokuwa serikali yetu. Zaidi ya mkoa wa Lindi. Tena upende hata kidogo. Lakini kuna mali, yani mali nyingi sana. Kila kitu sisi tunacho, tuna bandari, tuna kiwanja cha ndege, tena kiwanja cha ndege tena kikubwa. Iko hata Dar es Salaam cha Nyerere si nini iko kidogo. Hapa kuna viwanja sita kwa kiwanja kimoja. Unaona? Lakini serikali yaani kiwanja cha ndege boreshi, Hakuna kiwanda, hakuna si chuo labda cha kuweza labda kusoma labda wanafunzi 3,000 au 4,000, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo tupo sisi hapa, yani sisi tunaishi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapotaka sisi tuishi ndio anapotaka yeye. Lakini sisi tunaishi kwa kutegemea serikali. Serikali hapa hamna kitu. Serikali hapa imefeli. Yaani hapa ni nguvu za Mungu tu. Unaona? Na Mungu mwenyewe anajua kama sisi jinsi madamu maisha yetu magumu, ndio maana hata maomo ajabu ajabu anatukopesha. Unaona? Lakini kama ingekuwa kwamba ndio Mungu anaamua kwamba kutenda mitihani labda ya maoma, ingekuwa kila siku tunazikana. Kama ukienda soko hivi, ukienda hospitali, ukienda Sokoine, unakuta cheti labda shilingi 10,000, dawa wenyewe, yani maisha ya hospitali ni magumu. Yani kama una hela hospitalini unakufa kwenye benchi. Yani malaria tu inakutoka karibu shilingi 50,000. Operation tu ya mshipa tu, mzee ametoka kijijini huko hana hata shilingi 100 na laki 1.5 laki 2. Mama mjamzito atakujifungua 300,000 400,000. Je, wewe unafikiri serikali sisi tunataka mkoa huu? Haitutaki sisi serikali. Wewe bwana, mimi naomba vijana wenzangu tumombe Mungu tujishike na mishemishe za kawaida. Kama tutapata riziki ndio hilo, lakini tukisema tusubiri serikali, serikali hapa haina maana kitu. Yaani haitupendi, haitutaki. Ndio hayo tu bosi wangu. Sina mengine.
Tumeyasikia mengi sana